Wanakunywa supu pale. Hapa zoezi la usajili wa wanachama linaendelea, na hii kiongozi amegusia akasema, wanachama wa Yanga mjiunge kwa ajili ya kusaidia klabu yenu. Hii niwekee nukta hapo. Toka jana napokea message nyingi kweli kweli. Sasa kiongozi, sasa Azizi anaondoka, sasa kiongozi, sasa kuwaje? Hamna itakuwaje kama wewe haujisajili kuwa mwanachama? Kama klabu hamna hela, hamna itakuwaje? Yaani hamna discussion nyingine. Kama wewe mwana Yanga hautaki kuwa mwanachama wa Yanga mwenye kadi ya Yanga, tumekusogezea benki ya NBC kokote ulipo, kadi yako unalipa, unapata kadi yako hapo hapo. Yaani huna haja kuzula. NBC branch ukiikuta, ukiingia, yaani ukiingia sasa hivi hapa, kadi yako unapata hapa hapa. Wewe hilo ufanyi, unachokifanya wewe ni kunifuata DM, kiongozi Azizi sasa tunamtegemea. Sisi Yanga tunakutegemea wewe mwanachama, sio Azizi. Wewe mwanachama ndio Yanga tunakutegemea. Wala sio Azizi wala sio mtu yote. Wewe kama haulipi ada yako ya wanachama, wataondoka wote, tukupewe jezi siku utwange. Ndio utapoelekea. Kama wewe hutaki, wewe unafurahia saa hizi maparedi, masherehe haya tunasherehekea na nini, wachezaji wakubwa hawa na nini unafurahia. Ikifika muda wewe kuchangia klabu yako unarudi hatua mbili nyuma, unasakizia wenzio. Itakuja siku wataondoka wote hawa, alafu utarudi kwenye kupiga trial, tunakufuata mtaani kwako, njoo njoo utwange wewe, upigwe 9 10, tufurahi pamoja, tulie pamoja. Hizi klabu ndugu, tusidanganyane hapa. Tusipeane moyo wakati uhalisia tunaukimbia. Tunakwenda kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi, lakini kila mwana Yanga atakiwa ajue sherehe hizi zinakuwa ziwe endelevu. Unavyosema tunapiga back to back 5 4 8, NBC kuna siku atakuja au kaa na mtu mwingine hapa watangaze sherehe nyingine. Maana huyu naye hana nani huyu. Mpo naye rafiki yangu leo hapa, mwakani zaa akabadilisha hii tai usingevaa leo hii.
Maruni.
Maruni eh?
Maruni.
Sasa inaumiza macho. Mwakani shangaa pale kakaa na mtu mwingine hapa NBC tunawadhamini na nini mabingwa. Haitaki kuwa hivyo. Toka wameleta kombe kwenye mpira atachukua Yanga tu. Tuendelee kuchukua makombe ya NBC mfululizo. Ili tuendelee kuyachukua makombe haya lazima best players wetu wabaki, tuwe nao, tusajili wengine waje. Na mchezaji mmoja nimeona sasa hivi, wewe nani yule anaitwa yule? Kavaa jezi kama yako akawa anacheza kwenye gari. Nani yule? Watu wanaitaka Yanga, wachezaji wakubwa wanaitaka Yanga. Hamuoni nyinyi waandishi? Alafu kwenye kutakiwa sisi hamsemi, kwenye kuondoka mpo vinara. Watu wanaotaka sisi hamripoti. Philippe Coutinho, nani? Coutinho anahangaika na Yanga, hamsemi. Mekaa kimya. Tamshusha sisi. Yuko Barcelona sasa hivi eh? Si Bayern, utajua mwenyewe huko. Wapo wengi. Lakini hawa wachezaji wote ndugu zanguni, kwenye uhalisia tunahitaji fedha kuweza kuiendesha club wabakie. Na ndio maana kama club tunaingia madili na mabenki kama NBC hawa ambao wanahakikisha wanakusaidia wewe mwanachama wa Yanga unapata kadi yako. Maana zamani mlikuwa mnalalamika bana nalipia kadi sipati. Sasa hivi NBC kadi ni hapo hapo. Ukilipa unapata kadi yako. Mbali na mafaida mengi ambayo NBC ameeleza kibenki, faida nyingine kwa wewe mtu wa soka, hiyo kadi yako ya NBC hiyo yenye masuala ya visa na kila kitu, hiyo pia ina N card humo ndani, unaingia uwanjani. Yaani kadi yako mwenyewe unaweza ukazunguka popote ukaenda napo. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, hii fursa pia ya parade tuwatumie vizuri hawa NBC ambao tuko nao. Tujisajili pia kuwa wanachama wa Yanga kupitia kwenye branch zao na mawakala pia ambao wako nao. Tuwe na kadi zetu. Tukienda tena hichi kipindi kiko very crucial hapa, mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, mengi yanatokea hapa kwenye usajili. Hapa tuwe vizuri, yani hichi kipindi tuhamasishane kweli kweli. Sisi mwaka wetu wa fedha klabu ya Yanga unaanza mwezi gani? Mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 7, si ndio? Pale pale tuhakikishe tunalipia ada zetu wote. Ili tukienda kwenye vurugu za usajili tunachukua kila ambaye anakuwa yuko mbele, tunatufaa, tunabeba. Na mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari ambao tunaofanya hapa ndani ya makao makuu ya benki ya NBC.
Wakati mwanzo anazungumza hapa kaka yangu Semunyu aligusia jambo moja la msingi sana kabla sijakwenda kuelezea mipango yenyewe ya sherehe ilivyo. Mipango kidogo je imebadilika. NBC anapokuwa anaingia kwenye sherehe, maana yake sherehe kama imepata flavor hivi. Si ndio bwana? Na kwa sema maneno matupu ni hela hapo ishaingia hapo, sasa tunakuja kuitumia. Tumekuja kuitumia hela ya NBC sasa. Sasa amegusia mwanzo hapa namna ambavyo NBC imewekeza kiasi kikubwa cha fedha kwenye mpira wetu hapa Tanzania. Na kiasi hicho cha fedha ambacho NBC imewekeza kwenye mpira wetu kwa namna moja au nyingine, na sisi waandishi wa habari tuliokuja hapa tunanufaika nacho. Kwa hiyo anavyosema tuipongeze NBC kwa uwekezaji waliofanya kwenye football ya Tanzania, na sisi waandishi wa habari tujue mchango wa NBC upo kwenye kazi zetu. Lakini pia familia zetu nyumbani zinatakiwa zitambue mchango wa NBC kuwekeza kwenye football ya Tanzania. Familia zetu, wake zetu, watoto, wachumba, mama, baba na wajasiriamali wengine ambao wanafanya hizi biashara zinazoingia kwenye football wanatakiwa pia waishukuru NBC kwa uwekezaji wao. Sasa mtu mmoja anaweza akaniuliza, hey, mimi napiga picha NBC tena nawashukuru vipi? Hiki ni kiwanda cha elimu, hii ni shule ya mpira, nitakupa majibu leo hapa. NBC kiasi kikubwa alichowekeza bilioni ngapi umesema shekhe?
32.6.
Na mimi naogopa kutamka mabilioni, sijawahi kuyashika shehe. Bilioni 32.6 ambazo wamewekeza kwenye football. Number 1, zimekwenda kuongeza ushindani kwenye football yetu. Imekwenda kuongeza value ya mpira wetu. Leo hii wewe upo kwenye kampuni yako, umeajiriwa chombo cha habari. Kama hizo habari za football hazina mileage kubwa, hazina value, naye anatazama. Yaani funga picha sasa, wewe ndio mpiga picha, upo ligi kuu ya Somalia au Djibouti. Leo story ya mechi, kesho vita. Value unapata wapi hapa? Hapa NBC ameongeza value kwenye mpira wetu. Leo hii unakuja kuripoti mechi za Yanga, story yako moja unayoipandisha views karibia 500,000 unawapata. Thamani, kile kitu kina thamani. Huo ndio mchango mkubwa ambao wewe mwandishi wa habari umeingia nao. Unapata riziki yako kwa sababu mzunguko pia wa kazi yako ni mzuri, kazi nzuri ambayo wamefanya NBC. Wewe nyumbani kuna mama anakutegemea, kuna mdogo wako anakutegemea shule umlipie ada, kuna mkeo pale. NBC wanaingia tena, yaani wakwepi, wanaingia tena. Ukipata riziki yako wewe unakwenda kulipa ada ya mwanao, unakwenda kulipa ada ya mdogo wako, na yeye amenufaika na uwekezaji wa NBC kwenye football. Tikise kichwa hivyo hivyo uelewe. Kija hapa na kamera, umeingia makao makuu ya NBC, umeingia makao ambako pia na wewe amesaidia maisha yako kama mwandishi wa habari. Dada zetu ni wajasiriamali, kila mechi zinavyochezwa wanakuja pale, wanauza chakula pale uwanjani, wanauza sio vinywaji, wanafanya biashara nyingine ndogo ndogo pale. Kama NBC asingewekeza football hii ikawa, watu gani wangeenda uwanjani? Hamna ambaye angeenda, biashara ingefanyika hapo. Kwa hiyo kuna mchango mkubwa wa NBC, na hii tusiiseme kwa kujiogopa ogopa, tuseme kwa sauti. Kuna mchango mkubwa wa NBC ameutia kwenye mpira wetu, na hiyo value sio tu kwa ajili ya timu, jamii yetu kubwa imenufaika pia na uwekezaji wa NBC kwenye football ya Tanzania. Hongereni sana bwana.
Nashukuru sana.
Hongereni sana.
Nashukuru sana.
Mimi pia mmenisaidia.
Naona. Tunakaribia kupata mchumba kwa
Sasa masuala ya uchumba yaache. NBC inanisaidia kupata mke? Hapana, hii itaijadili wakati mwingine. Hii sio mahala pake. Ndugu zangu waandishi wa habari, sasa wewe, ndugu zangu waandishi wa habari, tumekuja kuwaita leo hii kama vilivyotangulia kusema kakaangu Semunyu hapa. Shabiki wa Yanga ushakula, ushashiba, umeenda uwanjani, striker wako Rastafari. Kweli? Striker msimu mzima one goal. Hizo kwa kizungu ni weke, kwa Kiswahili ni mbaya zaidi. Striker mzima season one goal. Ni goli moja hilo shehe.
Striker msimu mzima afu eti ndo Yanga eti we. Sisi tuliwajaza wakajaa kwenye clamp cup. Sio milioni 700 sio amempa huko. Tunayemtaka bado yumo. Wakati unakuja, wakati unataradad. Tutawashangaza. Mimi tu engineer kanizuia, nitaka nimtambulishe pale pale kwenye sherehe za ubingwa. Yaani tufunge na kuanza upya. Tungefunga na kuanza. Pap, funga msimu tunaofungua msimu. Chuma kipya pale pale uwanjani. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tuwatumieni vizuri NBC kujisajili kuwa wanachama, tutembelee kwenye branch zao, tutembelee mawakala wao, tulipie kadi zetu, tuwe wanachama, tuweze kuisaidia klabu yetu hasa hasa hapa kipindi cha usajili mambo ya vizuri. Kufikia hapo.